Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Na Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi cha michezo, na michezo hii inatangazwa na Fabidigo wa Vumbua TV wa kila siku. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili habari hizi ziweze kumfikia hata rafiki yako na mtu mwingine ambaye labda anaweza kukuona wewe katika site yako ambayo ni Facebook, Instagram na kuendelea. Asante sana. Leo sasa tunaingia katika habari nyeti za michezo. Michezo tukiangalia timu ya Yanga, klabu ya Yanga kubwa nchini Tanzania, ambayo klabu sasa ipo katika pesa, ina pesa kama milioni 800 waliochangia Yanga sasa hivi. Sasa changia Yanga imechangiwa milioni 800 hivi. Anataka ongeza mchezaji kutoka Simba ambaye anaitwa Haruna Niyonzima. Haruna Niyonzima yupo chini ya kapeti, anatangazwa chini chini, amemaliza mkataba na Simba. Sasa anatakiwa arudi nyumbani ambako alikotokea. Miaka 6 alichezea Yanga na akachukua makombe 5 ya ligi kuu ya Tanzania akiwepo yeye. Huyu jamaa anaonekana na nyota sana, wanamhitaji Yanga African baada ya Simba kumaliza mkataba na Simba hawajamuongezea mkataba. Inaonekana wanamhitaji huyu jamaa Haruna Niyonzima kwa ajili ya kitu kimoja tu, kwa ajili ya kuimarisha ile nini wanasema kiungo, maana Haruna Niyonzima ni fundi, alafu vile vile Haruna Niyonzima kwa vile Yanga inaenda kwenye kimataifa zaidi, inatakiwa Haruna Niyonzima kama mkongwe awepo Sport Club Yanga. Haruna Niyonzima chini ya kapeti anauliza kwamba vipi labda ataongeza mkataba ndani ya Simba. Inawezekana bado Simba hajamuongezea mkataba na Ibrahim Ajibu inawezekana ndio vile anataka aende pale kwa Simba, badilishana kama walivyobadilishana kipindi kile. Yeah, na nukuu Haruna Niyonzima wakati anaulizwa na Simba baada ya kuchukua kombe la ligi mwaka huu msimu huu, baada ya kutangaza ubingwa, alikuwa anaulizwa, je, vipi utaendelea na Simba Sport Club? Mara ya kwanza alijibu kuwa siwezi kuendelea na Simba Sport Club sababu Tanzania hapa inaonekana imetumika sana hapa Tanzania ni kama wanipendi, alivyoongea mara ya kwanza. Mara ya pili akaja kuongea kusema Simba ni timu kubwa, kama tutakaa nao vizuri kwenye mambo ya maslahi nitaendelea kuwepo. Ina maana ni kwamba sijajua kwa nini mpaka sasa hivi Simba hajamtangaza Haruna Niyonzima, ni kwamba labda maslahi ametaja makubwa, na vile vile ukianza kuangalia Haruna Niyonzima na Simba wana viungo wengi, japokuwa ni muhimu sana Haruna Niyonzima, vile vile labda ndio hivyo wanamtaka mchukue Ajibu kwa ajili ya mbadala ya Haruna Niyonzima, na umri Haruna Niyonzima ana miaka 34. Unaona? Sasa hatujajua ila kiwango chake bwanangu anatisha. Sasa katika hivyo sijajua chini ya kapeti kwa nini Haruna Niyonzima mpaka sasa hivi hajatangazwa Simba. Sasa Yanga sasa wanamhitaji huyo na chini ya huyu kocha wa